Karibu sasa tuende sawa kadi tamati. Byron Aburi kama kawa nafasiri kwa njia ya ishara. Mimi ni Isaac Lemoka. Baadhi ya wahudumu wa afya wametishia kugoma kuanzia Jumatatu wiki ijayo kulalamikia kuhusu uhaba wa pesa na vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi vya korona. Wahudumu hao wanadai kuwa serikali imeshindwa kuwapima kiujumla maafisa wa afya wanaohudumia waathiriwa wa virusi vya korona ambao wako kwenye hatari kubwa sana ya kuwaambukiza virusi jamaa wao na pia jamii kwa ujumla.
Mgomo wa kitaifa wa wahudumu wa afya unatokota.
Sisi kama wafanyakazi tumepatia serikali muda wa kutosha.
All lab technologists, technicians, Monday, please down your tools, rest at home.
Maafisa wa vyama vya kitaifa vya matibabu, wataalamu wa afya na wataalamu wa maabara wametishia kugoma kuanzia Jumatatu iwapo serikali haitashughulikia matakwa yao.
The safety of the health worker is the safety of Kenyans. And some things are well evident. You have seen that the medics who have been infected in line of duty, they have also infected patients.
Wahudumu hao wa afya wanadai kuwa wamepuuzwa na serikali kwenye mpango wa kuwakidhi kifedha maafisa wao walio kwenye mstari wa mbele kwenye vita dhidi ya ugonjwa wa COVID-19 pamoja na uhaba wa vifaa vya kujikinga na maambukizi ya virusi hivyo.
Unataka kulipa watu shilingi 19,000 na uwatumie wakati huu ambapo nchi zote ulimwenguni zinaendelea kuhakikisha kwamba zina acknowledge ile kazi inafanywa na wahudumu wa afya. Kenya imekaa tofauti.
Out of the 19 healthcare professionals, only doctors were promoted. At this critical time, when the government is saying they will even deduct money from pensioners because the economy has crashed.
Wataalamu hao pia wanalalamika kuwa serikali ya kitaifa haijafanikiwa kuwapima kijumla wahudumu wote wa afya na hivyo kuwaweka hatari ya kuambukiza virusi jamaa wao na jamii kwa jumla. Aidha, wanataka wafanyakazi walio kwenye kandarasi waajiriwe kwa masharti ya kudumu ili kuleta udhibiti kwenye sekta ya afya.
Sisi tunawapa muda, hata Jumapili tukiitwa tutatoka.
We are in negotiations and discussions with them to evaluate their concerns and to be able to come to a middle ground where we can actually move forward with this. And as we do this, one of the issues that we are addressing is actually PPEs. And that's why we have two trucks right next to us today that are here to bring together some almost 11,000 sets of PPEs that will protect our healthcare workers.
Irene Mchuma Odim, Darubini Channel 1.